War. History will never be the same. Hata maisha yako haitakuwa sawa. Na ukiangalia kwa zile siku tumekuwa na hii kukaa nyumbani, lockdown, maisha yako yamebadilika, hayako kama kawaida. Wenye walikuwa waombi wanaomba sasa, wenye walikuwa wasomi Biblia wanasoma sasa. Nikiangalia hata kwenye wall nasema hakika Mungu anatenda kazi, kwa maana watu wanatoa wazo iliyo sahihi kwenye Biblia. Life will never be the same because Christ is opening your eyes. Christ is present with you there at home and is going to change your destiny. Wapendwa, tunapoenda kuomba, ningependa kuwakumbusha kwamba leo ni siku ya kina mama kama desturi ya kanisa hili. Tafadhali unapotoa sadaka yako kwenye bill number ambayo tumetumiwa na mweka hazina wetu, kumbuka ni siku ya kusimama na kina mama kwa kazi wanaofanya. Pia kumbuka tunapoabudu Mungu, Daudi akasema alipoambiwa aende atoe sadaka kwa ajili ya ugonjwa ambao ulikuwa umekumba taifa la Israeli, akasema yeye lazima agharamike kwa kutoa sadaka. Gharamika kwa kutoa sadaka siku ya leo. Wacha Bwana akubariki. Gharamika kwa kutoa fungu lako, gharamika kwa kazi yako. Najua uchumi ni mbaya, lakini Mungu hatakuacha. Vile vile tuombee, kwa sababu wiki ya kwanza ya mwezi wa 5 tuna mishonari ambayo AIC Shanzu tunasimama naye sehemu za Teso, na pia kuna wamishonari ambao AIC Kenya inasimama na wao. Siku hiyo pia watahitaji watu wa kuomba na wao na kusimama na wao. Omba Mungu aendelee kufungulia mlango, upanue mipaka yako, kukuminia baraka, ili siku hiyo ukasimama nao wamishonari. Mungu akubariki. Mungu abariki na watoto. Tunawaza sana jinsi tutaweza kuhubiria watoto wetu wa Sunday school, kuwatumia mistari. Tunaendelea na kupanga mikakati ya kuwatumia wazazi wenye wako katika mtandao, ili wakaweze kuwapatia neno watoto hawa ya kumemorize, ili Bwana akaendelee na kuwagusa kwa neno lake. Na tuombe pamoja. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu ambao tuko katika changamoto kubwa kama ulimwengu, kama taifa, kama kanisa na kama jamii. Kweli Biblia inasema na tujiweke, tujitawadhe, tuwe wasafi, kwa maana usafi ni kukaribia na wewe. Ulihitaji wana wa Israeli waoge, wajitawadhe ili wakukaribia wewe. Bwana, ni wakati wa kujifundisha kuwa wasafi, kukaa katika usafi, ili Bwana jina lako likapate kuonekana katika maisha yetu. Naomba Wakristo wakawa mifano kwa mitaa wanapokaa, kwa kutimiza usafi, kwa kukaa katika malengo ya kutii, kwa maana Biblia inasema ni heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Na dhabihu ambayo tunaona sasa katika ulimwengu, watu wanatupwa kama misoga nchi za ng'ambo. Tumeona kule Siaya, Bwana, mtu akitupwa. Hii sio desturi yetu. Tunakuomba Mungu ukatufundishe kukaa njia inayostahili. Hili utabiri unaosema zaidi ya 800,000 wa Afrika watakufa, Bwana, ikashindwe katika jina la Yesu. Na wewe bendera yako Bwana, tukasema wewe ni bana wetu, wewe ni baramu yetu, wewe ni Jehova El Shaddai. Bwana, utubariki na utuinue. Na katika Kristo Yesu nimeomba. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ziwe pamoja nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana awabariki.